This is special for you.
Yes, kwa mara ya kwanza kabisa Sauti Sol wakutana na 50 Cent na kuweza kupiga naye picha kwa pamoja, lakini kushare jukwaa moja katika Afro Nation huko Ureno ama Portugal, ambapo wasanii wengi wa Kiafrika huwa wanakutanishwa kwa pamoja, wanachaguliwa baadhi ya wasanii ambao at least wanafanya vizuri kwa taimu hiyo, huwa wanakutanishwa ili kuweza kwenda kuperform kama kuwakutanisha wasanii wote wa Kiafrika hapo na kuchukuliwa msanii mkubwa kutokea kama hivyo Marekani, tunaona ni 50 Cent. Last ilikuwa iliyopita alikuwa ni Chris Brown, na hivyo ndivyo inavyokwenda. So East Africa walibahatika kuchukuliwa Sauti Sol, ambapo wamekwenda wakaperform, na picha ambayo unaitazama hapa ni Sauti Sol wakiwa na msanii 50 Cent legend ambaye amefanya vizuri sana kwenye muziki, ameinua muziki tangu kitambo sana mpaka hivi sasa bado 50 anafanya vizuri na anaonekana bado yuko kwenye ramani, kwa sababu mtu ambaye anakuwa anazungumziwa zungumziwa akitajwa kwenye mambo haya na yale, basi ujue bado yupo kwenye game, kwa sababu hata akitoa wimbo lazima tu utasikika na watu, kuna baadhi ya watu watausikia wale ambao wanamjua 50 Cent. Anyway, so wewe maoni yako ni yapi kwa kile ambacho umekisikiliza kupitia Special 4U TV? Kukutana na 50 Cent ni opportunity ya Sauti Sol kuweza kufanya naye kazi, ama ni kupiga naye tu picture na story ikaishia hapo na kutushow wa Kenya kwamba ama wa Afrika ama wa East Africa, kuonyesha kwamba mimi nilikuwa na 50 Cent, tumepiga naye picha na ni mtu mzuri, lakini hakuna kazi hata moja tumefanya naye, kwa sababu unapokutana na legend tunaweza tukasema ni ndoto ya kila mtu. Tunakumbuka enzi za nyuma Prezzo ambaye anajiita kama the president, ambaye yeye alikuwa na hamu sana ya kuweza kujoin G-Unit. G-Unit ni kundi ambalo lililokuwa likiongozwa na 50 Cent, lilikuwa na wasanii wengi pale ndani, lakini kutokea East Africa Prezzo alikuwa anatamani sana kuwa memba wa G-Unit, lakini hakuweza kufanikiwa kwa time ile. Lakini sasa hii tunaona Sauti Sol wameweza kufanikiwa kupiga naye hata picha moja, lakini hatukuwahi kuona Prezzo akiwa amepiga picha na G-Unit ama 50 Cent. Anyway, kama alibahatika basi mimi sikuweza kuiona, lakini kama uliiona it's okay. But kwa uzuri tu na kwa upana zaidi, mimi nimekusogezea hii habari kwamba ni habari nzuri kuweza kukutana na msanii mkubwa kama huyo na kuweza kupiga naye picha ya pamoja kama ukumbusho, kama wa kufanya kazi pamoja, lakini pia hiyo ni kazi ambayo pia I hope hata 50 ataposti kukutana na wasanii wa East Africa, maybe ni ndoto zake na anatamani kufika East Africa kwa sababu wasanii wengi wameweza kufika East Africa, akiwemo msanii Chris Brown ambaye aliweza kufika Mombasa, Kenya. Alafu tunaona wasanii wengi sana mpaka wakina Jay-Z wameshafika Tanzania. Beyonce amewahi kufika Tanzania. Tumeona wasanii wengi akina Shampoo na wengineo walifika kipindi hicho wakishine wakiwa wanafanya vizuri kwa that time. But nowadays tunaona sasa ni time yetu kuweza kukutana na watu kama hawa hapo. Mimi sina mengi, wacha niishie hapo na kushukuru sana. Weka komenti yako hapo chini. Sauti Sol, mimi nawapigia makofi na kuwasema kwamba ni watu poa. Wow. Good to them.
Nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4U TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4U TV, waambie wenzako Special 4U TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo.